Hivi Zuu, mumeo mimi ananichukuliaje?
Haya, kuna nini tena kumekucha mtu na mamake?
Au kwa sababu ananiona mteke mteke basi ananichukulia mimi mrahisi kabisa eh? Hivi mumeo anataka mimi nawe tupike chungu kimoja?
Kivipi? Unanichanganya.
Mumeo kunitongoza mimi?
Hey, mama. Hebu mwombe muogope Mungu mama yangu na mwezi wote huu. Kwani Kazoa ni mtoto mdogo afanyayo yote jamani? Yeye hajui kama yeye ni nani yake.
Kuna watu wangapi nimekutana nao mbona sijawataja? Kwa nini nimtaje na ugomvi naye?
Ah. Nachoka walai. Hii nyumba ingekuwa naweza kuihamisha ningeihamisha tu itoke iende mbali huko. Nikaishi huko mbali. Mnanichosha, mtaniua, yani mtaniua. Umri wangu na mambo ambayo mnanibebesha ni vitu viwili tofauti.
Ndo ukae chini na mumeo umwambie mimi mama yake. Mimi wewe sio mdogo wangu kusema mimi wewe yeye ataniita shemeji. Mimi mama yake. Kwa nini ananifanyia mambo haya?
Sawa mama, nimekuelewa. Hebu niache kwanza leo mimi siko sawa, kichwa changu hakiko sawa mamangu. Nakuomba sana.
Na umwambie sipendi. Anataka kula kuku na mayai yake. Kwani alikuwa hajui kama mimi wewe mwanangu? Mimi wewe mwanangu, mimi wewe sio mdogo wangu.
Mama. Si nimekwambia lakini nitaongea naye. Unataka ongea umpe nani faida huko nje sasa? Watu tena wakae huko Uswahilini waanze kusikiliza tunaongelea nini? Maana hii nyumba ndio ishazoeleka nyumba heka heka.
Ndio sijapenda. Na ukae naye chini mumeo umwambie.
Kwa hiyo wewe umekosa vitu vya kukosa adabu. Ukaamua mkosea adabu yule bi mkubwa.
Mke wangu.
Sitaki nikusikilize.
Msikia mke wangu.
Wewe umekosa heshima, nikusikilize nini? Hivi mbona umekosa adabu wewe? Yaani kile unachokifanya humu ndani bado umeona vitoshi, umefuata upumbavu wako mwingine. Yule mama si kama mamako mzazi yule.
Ndio. Sasa mimi nimefanya kitu gani jamani? Mimi hebu niambie, mimi naoja nielewe mimi ninachotaka kuonyesha.
Kwa hiyo yule mama ni taira, si ndio?
Sasa hebu niamchikie mke wangu.
Ifike hatua uwe na heshima. Wale ni wazazi wangu, yule ni mama yangu. Umenielewa eh? Umeacha kufunga kula sasa hivi tena unafungulia huo ushetani wako wa kipumbavu.
Achikia mke wangu. Hebu nichikize.
Sitaki nikusikilize.
Nichikize basi. Yaani mimi kweli mimi hapa ngamtongoje kweli mama yako kweli nimemkochea mama yako.
Kwa hiyo mama yangu mimi ni mjinga. Mama yangu ni mtoto mdogo, ajui kwamba hapa katongozwa hapa kafanywa nini.
Kama hakuwa chawa kunielewa mimi hapa.
Unasemaje wewe? Yaani umekosea bado unaendelea kunikosea?
Juu nakotea juu. Ndio maana hebu nichikize mimi hapa. Mimi ni yangu hiyo unajua umuhimu wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani siku zote kama watu hawapatani, unatakiwa ukiwakusanya kwa pamoja wakiwa wanaelewana, unapata thawabu. Hem niambie, mimi sitaki kupata thawabu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu.
Hivi wewe ndo mshenga wao. Wewe ndo uliwaozesha wale. Si ndio? Wakiwa na kesi wanakuletea wewe wapatanishe. Alafu mama yangu sio mtoto mdogo wa kujua kwamba hapa anapatanishwa hapa anatongozwa. Ana akili hizo, si ndio?
Labda mtu mzima tu kakochea, labda ndio nakwambiaje, mimi hapa baba yako ndo kaniambia, kanituma, kaniambia baba nani nenda kaniombe msamaha, ndo mimi nikaenda kwa mama yako na kumwambia, ila mama kunielewa haraka kama mama yake haraka ndo kalifanya hivyo. Sasa mimi nitafanya jamani? Sasa mimi nakwambiaje? Kama mimi choo kweli tena kwa mama yako, tena na baba yako na kukuombea msamaha, mimi nakwambia haki. Hii Ramadhani yangu yote viungo vyangu tulivyovifunga vyote vife. Yaani Mwenyezi Mungu avitoe vyote viungo vyangu. Kama mimi sijatuma na baba yako na kumpatanisha kwa ndoa yako.
Nisikilize wewe, usijimalize hapa. Naenda kumuuliza baba. Akiniambia hajakutuma wewe kaka. Akiniambia hajakutuma. Hiyo funga zako sio vitu gani haviwezi kufutwa peke yake. Na talaka nitatoa. Yaani nitakuwa muhindi. Si wanawake wa Kihindi na hapo wanaume zao talaka ndio nitakavyoitoa.
Sawa, wazazi mwendo wa wewe mjalamu wa Kihindi.
Utajijua mwenyewe.
Juu umekuwa mkali kweli yani. Yaani unanitecha kweli yani nyumba hii.
Jenga yako kama rais.
Haya bwana, lakini sina tabia mbaya. Mimi nataka faida na mimi nipate thawabu ya kupatanisha wanandoa. Maana sina akili. Haya. Tujenge tu tuone mengi ya dunia na mambo haya.
Ba tukelelesie.
Tumeletewa mwezi tufunge.
Kitu iko.
Karibu shemeji.
Huyu ndio rafiki yangu Kazoa. Karibu kwenye nyumba yetu mpya. Ina mwaka sasa tangu ikamilike.
Nani kaongeza maji kwenye mchuzi? Sima limetoboka hili. Hii basi ya masikio.
Karibu katika dunia ya ubora. King Lion tunatengeneza paa la ndoto yako. Yana uwezo wa kustahimili hali zote za hewa. Unapata mabati yenye rangi mbalimbali katika muundo wa mgongo mdogo, mpana na kigae. Pia utapata bati nyeupe, yani alu zinc, kwa bei nafuu. Chagua mabati ya King Lion, ni imara, yenye rangi ya kudumu na hayashiki kutu.
Mume wangu, sasa tunaweza kusherehekea.
Safi sana.
Shemeji,
Unaacha kuchangaa ubora wa bati za King Lion, unataka tonge langu.
Tunapatikana nchi nzima. King Lion, best quality, best price, best service.
Baba. Baba.
Eh?
Haya kuliko nataka kuanguka na hilo lingazi liko.
Ah, kuna panya hapa kaka kaingia hapa, ngoja nimshughulikie mara moja.
Baba hebu shuka kwanza.
Eh?
Samahani tu shuka kwanza.
Kuna panya mama, nataka nimuondoe kwanza.
Subiri Kazoa akirudi ataifanya hiyo kazi, ngazi yenyewe mbovu hiyo. Mimi na shida na wewe kwa nataka nizungumze na wewe.
Panya ananisumbua sana huyo.
Kuna kitu chochote umemwagiza Kazoa?
Ah, Kazoa mimi mwanangu. Naweza kumtuma kitu chochote kile. Lakini sikumbuki nimemtuma nini. Kwa nini anakuambia mimi nimemtuma nini?
Samahani. Yeye aliniambia eti umemtuma sijui akaongee na mama mnataka kurudiana.
Nini? Shika adabu yako. Shika adabu yako Zuu. Mimi siwezi kumuomba Kazoa aniombee msamaha kwa mama yako. Siwezi. Kwani mimi wakati namuoa mama yako nilimtuma Kazoa? Na kuuliza nilimtuma Kazoa? Sasa nawezaje nikamtuma yeye mimi kwenda kuniombea msamaha kwa mamako? Mimi kama nataka kumrudia mamako, mimi naweza kumwambia saa yote na wakati wowote. Kwanza isitoshe mimi nimemwacha talaka mbili tu. Talaka mbili maana yake mimi bado mke wangu, wakati wote anarudi kwangu. Unanielewa?
Nimekuelewa baba.
Ehe. Lakini pia bado nampenda mimi Mama Zuu. Nampenda. Kwa hiyo yeye mwenyewe tu akiwa tayari sana wakati wote, na hata mimi ujio wangu hapa, mimi nimerudi hapa kwa ajili ya kumfuata yeye. Umenielewa mama?
Sawa baba, naomba unisamehe sana kama nimekukosea.
Sawa. Oho, Mansuri.
Ah, baba.
Imekuwa jambo jema sana kukutana na wewe. Kuna kitu kinanikereketa ndani ya moyo wangu. Hivi rafiki yako wewe Kazoa wakwenda kunifanyia unyama huu kweli? Amesahau kwamba mimi ndio niliyemkabidhi kwa Mama Braya. Anakula, anashiba, analala, anafanya kila anachokitaka pale. Kwa sababu yangu mimi ndio nimemkabidhi yule mwanamke. Yeye nimemtuma kazi ndogo tu ya kwenda kuniombea, kunibembelezea mke wangu. Anaacha kazi nimemtuma, anakwenda kumtongoza mama mkwewe. Kweli?
Kazoa amefikia hatua kumtongoza mkwewe.
Bwana, mbona unaona unauliza swali hilo hilo bwana? Au wewe ndo kama Kazoa bwana?
Ah.
Ah, acha ujinga bwana.
Baba, mimi sijui chochote. Sijui chochote mimi. Yaani hizi habari kwanza wewe unaniambia. Mimi najuaje sasa? Ila kwa hiki alichokifanya niachie mimi. Niachie mimi kwa sababu alikofikia ni kubaya.
Kazoa anaenda kunifanyia unyama huu. Mwambie tafadhali. Huu moto anaouchokoza hauwezi. Huu ni moto wa gesi. Ukiamua kumlipukia atajuta. Umenielewa Mansuri?
Sawa mzee.
Shauri yenu. Jinga mmoja hivi. Yaani mimi napoteza muda wangu kwa kumpembeza mke wangu. Alafu yeye anaenda anamtongoza yeye. Yaani yeye ndio achukue. Yaani mtoto alikuwa mjinga sana. Ataka kula kuku na mayai yake. Kazoa. Kazoa, Kazoa, Kazoa.
Bamkwe vipi? Kutoka wapi tena najua kali kama hili? Najua ndio hujafunga. Ndio toka kunywa maji. Eh? Niambie, ongea na mwenye chaumu chake mjini hapo.
Wewe mbona huna kaba?
Eh?
Kwa nini huna kaba la roho?
Bachi ongea bachi. Mbona unaongea kama fumbo kama mlichompoto?
Wewe kwa nini umekwenda kumwambia mkeo kama mimi nimekutuma ukanitongozee mke wangu? Hivi mimi wako kutuma wewe ukanitongozee mke wangu? Mimi nilikwambia ukanitongozee au nilikwambia ukanibembelezee mke wangu namuhitaji kwa sababu bado nampenda?
Sasa mjee mchikilija kwanza.
Eh?
Hivi ndio hapo ndo maana nikwambiaje? Yule kweli nimeamini ndio maana ule mliachana yule mwanamke yule. Yule mke wako yule mama mkwe yule ana matatizo. IQ yake iko chini chana, iko 0 plus 0. Ndio maana umemwacha. Yule akili neno kidogo kama mjito mjito. Mimi nimeona wakati namwambia na kama ulivyonituma kwamba nikakubembelezea naona hii eti anasema unanitongoja. Unanitongoja. Na mimi nimekutongoja cha ngapi? Mimi nikamwambia niweka mama yangu kwa nini unanitongoja? Katoka nduka anaanza kunimwagia maneno eti unanitongoja nitakusema tuna nini? Nikajua machiano nimeishia pale. He, kana kabeba kana kupeka kwa nani? Kwa mwanae. He, mwanae mimi usiku narudi mtoto kakachilika. Anaambia oh, unaona nimekachika kwa sababu gani? Nimekachika kwa sababu wewe umeamua kumtongoja mimi na mamangu, unataka kutuchanganye. Eh? Unataka kutuchanganye? Umekocha vitu vyote wanawake wote kwa kufuata mamangu mzazi ukaenda kumtongoja. Unataka kula kuku na mayai yake. Nikasema wewe unitue mama nipumue. He, mimi nikale kuku na mayai yake mwezi mtukufu wa Ramadhani unakulaje kuku mchana mimi? Na mayai nakulaje mchana wakati mimi nimefunga? Nikamwambia ah, usiniharibie choo mamangu. Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Kanibana chana mwanao. Juu anataka talaka. Nikamwambia tufike mbali. Ngoja nikwambie ukweli. Maana mimi baba yako anituma anataka haki iendelee humu ndani. Anataka na mke wako warudiane. Ndio maana akanituma mimi nikamwambia akasema ah, kumbe ndio hivyo ndio maana akaja kwako. Umeona kutoka hapo mimi nimefanya nini hapo eh? Kuna ubaya gani? Na huu mwezi wa Ramadhani kuwapatanisha watu wenye ndoa ni jambo la kheri. Nyinyi mmeachana. Nikiweka pamoja sina pata thawabu mimi hapa na mke wangu na wewe.
Hapo ndio ulipoharibu Kazoa, hapo ndio umeharibu. Kwa sababu wewe ni mwanamume ulitakiwa utafute kila aina ya mbinu ya kumdanganya mkeo ili siri yetu ibaki kuwa pale pale. Sasa wewe umeenda kuharibu kila kitu. Sasa nakwambia hivi. Umeyakanyaga, wewe umeyavuruga, umeyaponda ponda na mimi nayavuruga vuruga kila kitu. Nakwambia hivi, nikitoka hapa sasa hivi, mguu wangu nikinyanyua kutoka hapa mguu wangu 1, 2, 3, 4, 5 mpaka kwa Zuu. Namwambia yote na machafu yako unayoyafanya, na ninamchukua nampeleka pale ulipojificha. Mjinga bwege mmoja wewe. Nini? Niache bwana Kazoa. Niache nimekwambia.
Ah, chungu cha achira. Achira ja nini we babu? Unataka kuniua bure babu. Mimi na wangu nyumbani na we una wako nyumbani. Shida ya nyinyi amuelewani. Nataka niachuluiche na chema china makocha we babu. China makocha we babu. Wewe uchujali. Chikilija nikwambie, hili twala limeicha, wewe uwe na achira, unatakiwa nawe utulije. Na mimi ningeenda kusema yote yaliokuwa uliyofanya. Na mimi nikiachema utasemaje? Nikisema kwamba huku huyo mama Blai wewe ndio ulifanya mchakato mpaka mimi nikawa naye. Afu kamponda mwanao juu ukasema eti mama Blai mzuri kuliko juu, wewe ndio umetamka kama baba mjaji. Hivi kweli mama mwanao atajisikiaje?
Basi.
Eh? Ndio nasema ndio tunafanya hivyo, mimi nafanyaje?
Kazoa. Sasa mimi nikwambie kitu.
Mm.
Wewe unalala na mwanangu. Nafurahi ndani, mimi nalala peke yangu kule chumbani. Sasa mimi nafanyaje? Mimi nataka mke wangu Kazoa, mimi nafanyaje?
Sikiliza, ndio kwamba wewe hilo limeisha, niachie mimi hapa, mimi kamanda ndalimaliza hilo swala. Umeelewa?
Unalimalizaje Kazoa?
Mimi nina wazo.
Unanihakikishia unalimalizaje hilo jambo?
Mimi nina wazo. Wazo moja. Mimi kama vipi mimi nichome nyumba nzima ile. Yaani akichoma nyumba nzima inabaki chumba hiki kimoja. Alafu hii chumba kimoja kitachobaki na jua kabisa kwamba yule mkeo lazima ataingia kwenye kichumba tena kulala, alafu na unaingia mule mule ndani mnalala. Kwa hiyo mnaweza mkapatana.
Sawa.
Nyumba nzima nachoma.
Sawa, wazo zuri. Sasa ukishachoma ile nyumba nyie wote mufe na Zuu, mniache mimi na baba Zuu tuche chumba kimoja.
Eh? Kweli nimeamini. Akili ni nywele, ndevu zako zote ni nyeupe, maana hamna kitu.
Alafu wewe, yani wewe jitazame wewe, mimi nachokwambia mimi nitakuharibia wewe bwege wewe. Mimi nayaweza ujue mimi, yani mimi muni wa kitambo ujue. Angalie boya. Kisa wewe.
Ubaya hauna kwao wala hauna kabila wala hauna kituo, Wa kila mahala taratibu huo, binadamu wanaila nacheka nao hao, baya ni hao hao, oh, nakula nao hao, baya ni hao hao, naimba nao hao, baya ni hao.
Mama Zuu, njoo. Nipe muda na maneno hata mawili kidogo tu tuzungumze.
Tuongee nini baba Zuu ikiwa mimi na wewe tushaachana?
Njoo mke wangu kwanza unisikilize.
Haya, ongea.
Majo. Ayo. Kwanza mimi naomba unisamehe. Mimi najua kama mwanadamu nimekosea. Nimekuja rasmi kuja kukuomba radhi. Naomba unisamehe na unipokee kwa mikono miwili. Nirudi mikononi mwako mke wangu. Mama Zuu, mimi bado nakupenda. Haki ya Mungu nakupenda. Haki ya Mungu tena nakupenda mke wangu.
Umekuja kuniomba radhi mimi na yule binti yako mdogo uliyemuoa.
Mke wangu, ngoja nikwambie kitu. Mimi nina makosa yangu na wewe una makosa yako mke wangu. Wote sisi tumekosea. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani tuombeane radhi, tusameheane. Huu mwezi wa toba, unipokee mke wangu. Lakini mimi nakwambia nakupenda mke wangu. Ndio maana mimi mke wangu, wewe ulikuwa na madeni yako, nimekulipia yote, nimemaliza mimi. Na nimefanya vile kwa ajili ya upendo uliotoka ndani ya moyo wangu. Nakupenda kweli kweli katika moyo wangu, hasa uko hapa ndani ya moyo wangu. Nikilala na kuona wewe, nikinyanyuka na kuona wewe, nikizunguka na kuona wewe. Mama Juu umekaa mbele yangu namna hii. Nakupenda, nakupenda sana.
Baba Zuu, mimi siwezi kukusamehe mume wangu. Na samani yako kwa isiwe fimbo kila siku mimi unanichapia. Unanifanyia makosa unakuja unaniomba samani. Unanifanyia makosa unakuja unaniomba samani. Safari hii Baba Zuu sikusamehe.
Sasa mama Juu, kwani mimi rafiki yangu tu, hata wewe umekosea vile vile? Eh? Sasa mimi nakwambia, mimi napata tabu sana. Wewe unalala chumbani, mimi nalala chini kwenye jamvi peke yangu. Kweli unaniacha, unaniadhibu hivyo mama Juu. Nakupenda mke wangu. Haki ya Mungu nipokee. Eh? Mama nisamehe mke wangu, nisamehe. Nisamehe mke wangu, nisamehe.
Rudi, rudi, rudi. Basi nishakusamehe mume wangu. Rudi, rudi, rudi basi nishakusamehe.
Eh? Unisamehe?
Nimeshakusamehe.
Kweli?
Nimekusamehe. Nimekusamehe haya.
Asante mke wangu, asante, shukuru.
Haya ni ahidi ni kile kijana mke chako.
Sasa na wewe yule mua.
Mimi nakuahidi mimi wa mtu huyu Baba Zuu peke yake. Na wewe ni ahidi.
Sawa, nakuahidi.
Ndio ni ahidi.
Nakuahidi.